Kwa lugha rahisi, taarifa hii haina lengo la kupinga kama nilivyosema. Hoja ya msingi ni kukosekana kwa uwazi katika namna ya kushughulikia rasilimali muhimu ya nchi yetu. Lakini ya pili, vifungu vingi vinavyotia mashaka vinahitaji kuangaliwa upya. Hata kama mkataba ni mzuri, hata kama mkataba ni mbaya, unaweza kuboreshwa kwa kushauriana na wananchi wako. Mkataba wowote, hata kama ni mbaya, hata kama ni mzuri, unaweza kuboreshwa. Tunachohitaji hapa ni mkataba huu utazamwe upya ili vile vipengele vyote vyenye utata viondolewe. Kwa mfano, tunaona kwamba mkataba huu unasema ni nchi nzima, bandari zote. Kwa nini tusiseme bandari ya Dar es Salaam? Mengine yote tutaingia wakati tunaridhika na bandari. Mkataba hauweki muda maalum. Kwa nini tusiseme tutakuwa na mkataba wa bandari ya Dar es Salaam kwa miaka 10? Lakini tumeweka tena kuna kifungu kinazungumza, kinasema kwamba hatutaweza kuondoa. Alafu kuna masharti, kama tunataka kuondoa tufanye, unaweka masharti. Haya masharti yote wanajua ni ya kutupiga. Hata mkienda kwenye mahakama ya malalamiko tumeshapigwa tayari, lakini kifungu kinasema hakuna, kifungu kinataja hakuna, hata serikali ikibadilika hatuwezi kuondoa mkataba huu. Yaani leo CCM ikiondolewa na chama chochote, kesho UDP wameondoa Chadema. Taja UDP kwa sababu chama kidogo sana, sio? Hakuna atakayelalamika kwamba napigia debe. Lakini UDP wakishinda kesho, miaka 50 100 ijayo, kama hawa hawajamaliza yaliyopewa katika mikataba yao, wataendelea tu, hata kama serikali mpya ikisema kwamba hairidhiki na hiyo mikataba. Njia pekee ni kwenda kwenye kinachoitwa arbitration au kwenda kwenye mahakama ya kimataifa, na huko una hakika utashinda. Na hizo gharama zote tutumie akili na busara. Hoja nyingine ambayo katika sura yake halisi kwa mtu mwenye upeo na wa kuona mbali, rasilimali hii muhimu, yani bandari ya nchi nzima. Kwanza bandari inazungumzia bandari ya upande mmoja wa Tanzania. Nimeshangaa na watu hawakosei, wanasema waziri rais ni wa kutoka upande mmoja wa muungano, waziri wake kutoka upande mwingine, upande huo huo wa muungano. Kwa hiyo katika akili za watu na tafsiri za watu huwezi kuifungia kwenye sanduku. Malalamiko ya wananchi huwezi kushangia, wala huwezi kuzuia Watanzania wasifikiri kwa sababu rais anatoka upande huu, waziri wake anatoka, ndio maana wameuza bandari zetu. Mbona zile hazikuuzwa? Mimi nimeenda mbali, nimefanya utafiti, nimegundua tatizo la ajabu sana. Madeleka utanisaidia, mimi sikugundua. Tunajua wote kwamba katika katiba yetu suala la bandari ni la muungano. Suala la bandari ni la muungano. Nimekwenda kuangalia masuala ya mambo yale yaliyoko kwenye listi ya muungano. Nimeona swala hilo lipo. Nimeenda kwa Zanzibar. Kumbe Zanzibar wana sheria ya bandari yao tena. Nchi moja ina bandari mbili wakati muungano umesema sheria ni moja. Tatizo la katiba, mbona hawalieleza hata bungeni hilo? Kumbe kuna mambo mengi hata bunge limefichwa, na bunge letu jinsi lilivyo la hovyo. Naomba radhi sana na waniite kwa hilo. Kilichofanyika juzi ni uhuni. Kama bunge halijui kwamba bara kuna sheria ya bandari, Zanzibar kuna sheria ya bandari, haijakemea wakati katiba haijarekebishwa, basi bunge hilo ni la ajabu sana. Sasa mimi nimeona, naelewa kwa nini tatizo hilo liko, kwa sababu kule kuna sheria, lakini jibu lake ilikuwa kurekebisha katiba au kuiondoa kabisa kwenye mambo ya muungano na kuipa Zanzibar mamlaka, au sisi tujue kabisa kwamba tumedanganywa na kuna mambo mangapi ya aina hiyo labda hatuyajui. Jambo lingine ambalo ni muhimu niliseme kabla sijamwachia Bwana Peter Madilika, najua ana eneo mahalimu anakwenda. Jambo ambalo limeleta taharuki ni hali ya bandari za Tanganyika. Hali ya bandari za Tanganyika. Bandari ya Tanzania ndio mlango wa kuingilia Tanzania. Kwa nyie ambao hamjui, sisi tunaojua wakati wa uhuru, bandari hili ilikuwa boni ya jicho la mtu. Bandari hili ni mboni ya jicho la mtu. Hapa ndio unaingilia. Hivi zikija manuari 50 hapa, Tanzania ipo? Tanzania ipo? Hapa tunaingia mkataba na serikali ya nje, kama tulivyokosana na Uganda. Uganda haikuwa rafiki yetu, lakini si tukanyang'anywa sehemu ya Mtukula, si mpaka Mwanza tulipigwa mabomu.
Unafunguaje mlango wako alafu unauweka huna ulinzi wa kuaminika? Kwa hiyo ni lazima tufikirie kama tunakubaliana mkataba, hatujakataa. Kwani TICTS walikuwepo? Mbona hatukupinga, hatukupiga kelele? TICTS walikuwepo hapo. Si kampuni pia ilikuwa inamilikiwa pamoja na Mtanzania aliyekuwepo, lakini kulikuwa na mgeni. Mbona hatukupiga kelele? Lakini si tuliambiwa pia itatuletea manufaa, tulipata faida kwenye TICTS, badala yake walitupiga. Kwa ndugu zangu, tunapopinga tuna mifano iliyo hai. Nitasoma hapa, nitawaachia hizi karatasi. Naomba nini? Hivyo basi, natoa wito kwa Watanzania wote popote walipo, bila kujali hali zetu, wasomi, wafanyakazi, watoto wa shule, kwa sababu na wao wana maslahi ya kesho, wakulima, wafugaji, wavuvi, vyama vya siasa, vyama vya hiari, madhehebu ya dini ambayo hata wao wametangulia kuwaona jana, wote kwa pamoja tusikubali kupokea upotoshwaji wa aina yoyote katika mambo yanayotuhusu sisi wenyewe na vizazi vyetu vijavyo. Mkataba huu tuujadiliwe upya, uangaliwe upya, tuweze kukubaliana vitu gani vifanyike, kwa sababu wote tunakubali maendeleo, wote tunakubali, lakini tusiletewe kwamba tutaongeza tani ngapi, sijui zitaongezeka, taarifa ambazo nazo zinapingana. Kwa kutambua hayo, natoa mwito kwa viongozi, kwa Mheshimiwa Rais, dosari za wazi katika mkataba huu ziondolewe ili mkataba huu uweze kuendelea katika hatua za awali, na iwapo kampuni husika tutaridhiana nayo, basi mkataba uongezwe kwa jinsi tutakavyowapima na kwa kila hatua kuzingatia maslahi ya usalama wa taifa letu. Iwapo baada ya siku 30 serikali haitaonyesha nia njema na kuchukua hatua madhubuti ya kurekebisha dosari hizi, wananchi kwa mujibu wa katiba hii, ni uhuru wenu kuchukua hatua mtakazoona zinafaa kwa mujibu wa katiba yetu. Natambua maandamano ni haki ya kikatiba, alimradi tunarejesha mamlaka yaliyopokwa na serikali kutoka mikononi mwa wenye nchi, yani sisi wenyewe.